Wewe ndiwe mwamba, wewe ndiwe mwamba. Anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu halitalishinda, kwa sababu ni mwamba. Hujaelewa? Unajua wachawi wanaloga kwa sababu hawajui wewe ni nani, lakini wakiloga wanashangaa ngoma ina panchi inawarudia wao. Kama hujui huo ufunuo, hebu toka pale nje, hebu kachukue jiwe alafu piga ukuta namna hii. Ukikaa vibaya hilo jiwe linakurudia. Nataka nikwambie, kwa sababu Bwana amekufanya wewe kuwa mwamba, wakituma kombora lao lina panchi linawarudia wao, kwa sababu wewe ni mwamba, kwa sababu wewe ni mwamba. Oh, rabashanda rabasaya rabasheketeriamasia, kwa sababu wewe ni mwamba. Hujaelewa? Anasema hivi, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Sikiliza nikwambie, hivi walifikiri kama wewe ni mwamba, na Yesu anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Sikiliza nikwambie, oh, Petro wa sasa ni wewe hapo. Petro wa sasa hivi ni wewe. So yule Petro wa zamani ni Petro wa sasa hivi. Kwa kuwa wewe ni Petro na Bwana amesema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, familia iliyo bora itajengwa kwa ajili ya kwako, kwa sababu wewe ni mwamba. Ndoa iliyo njema itajengwa juu yako, kwa sababu wewe ni mwamba. Elimu ya watoto wako itajengwa juu yako, kwa sababu wewe ni mwamba. Kuna mambo ambayo yalikuwa hayaendi sawasawa, kwa kuwa wewe ni mwamba, oh, yatafanyika juu yako na kila kitu kitaenda sawasawa, kwa maana wewe ni mwamba, na juu yako Bwana analijenga kanisa, Bwana anaimarisha nyumba yako, Bwana anaimarisha ndoa yako, Bwana anaimarisha uchumi wako, Bwana anaimarisha afya za watu wengine, kwa maana wewe ni mwamba. Wakija juu yako, hata malango ya kuzimu yakiinuka juu ya watoto wako, wakituma uchawi wao hawezi kupita, wakiachilia falaki zao haziwezi kupita, kwa maana watoto wako wamejengwa juu ya mwamba, na kazi ya huo mwamba ni kuwatamia watoto wao, wa kazi ya huo mwamba ni kuombea watu wao, ni kuombea ndoa, ni kuombea kanisa. Kuna mambo yanaenda sawasawa kwa sababu wewe ni mwamba.